Naomba ruhusa. Kuna baadhi ya watu ambao wanasema eti niongee Kiswahili. Nataka kukuambia kama nimesoma Frere na nimesoma Chasimba, my brother here, we were with you in Chasimba High School, na nimesoma Technical University of Mombasa, graduate degree, Bachelor of Commerce Accounting option, my friend there. Hebu just wave to the congregation, just wave. Huyo ni student mwenzangu. Mwalimu wangu wa psychology ni the current deputy governor of Mombasa. Kwa hivyo nikiongea Kizungu, you need to be a brave on that. Ama vipi? Yes. Hizo Kizungu. Okay. Okay. We have bursary allocation. Bursary allocation, please, kindly. Bursary allocation. Tuko na CCTV and Wi-Fi installation to social places. Kama hapa tutaweka. Naomba, naomba, naomba. Nitafafanua. Hizi vitu
Tunyamaze tumsikize
ziliandikwa Kizungu. Ziliandikwa Kizungu, niruhusu nisome Kizungu, time will come, nitafafanua. Okay. Tuko na wakina mama ambao wamezaa siku 40, nipeni time brother. Siku 40 ukizaa inatakikana ukae ndani ya wapi? Ndani ya nyumba. Ninajua bwana huenda hana kitu, ana hustle hapo nje, lakini anajua ako na mgeni ndani ya nyumba. Mimi nitakulinda ndani ya nyumba siku 40.
Oya, oya, oya. Mfano moja. Tutulie, tutulie jamani.
Halo.
Halo.
Munamalizia wakati wake. Munamalizia wakati wake.
Nanimalizia.
Tafadhali.
Tuko na old people program. Old people program. Kuna mwimbaji alisema, unawezaje kusema unampenda Mungu usiyemuona ilhali jirani yako anateseka? Old people program, pesa zao zimeingia mfukoni mwa mtu mchache. Wakina mama wazee saa hii wanaacha nyumba, wanaenda kuomba pale posta, nisaidie ndugu yangu, nisaidie ndugu yangu. I will deal with that firmly and squarely, na nitahakikisha wale old program, wale wazee, nitawahakikisha each and every Friday of every month, the last Fridays of every month, nitahakikisha kama hapati pesa yake. Kwa nini? Na mimi pia lazima niingie mfukoni mwangu, kwa sababu najua si wengi vile, mfuko utakuwa uko sawa.
Asante sana.
Haya, haya, haya. Asante sana, asante, asante. Wapi makofi, wapi makofi?